Aje Feti, mke wangu. Wewe mimi vitu vya kujiamulia wewe, mimi nakwambia vitu wewe unajiamulia wewe katika nyumba hii, mimi sipendi. Usiniambie masuala kwa hiyo, wewe nikikwambia hivi unafanya hivi, nikikwambia hivi unafanya hivi. Kwenye nyumba hii wewe ndo mwanamume.
Sasa unataka mimi nifanye nini?
Mimi ninachokwambia wewe ndio unatakiwa ufuatishe. Sawa bwana? Sasa nisikilize. Mimi wewe nishakuchoka. Nimeshakuchoka.
Nisikilize, kama wewe umenichoka na mimi pia nimekuchoka. Kiufupi tumechokana. Upo?
Chokana eh? Sasa kama tumechokana, mimi ndo mwenye maamuzi.
Tumechokana.
Ingia ndani, chukua vitu vyako ondoke.
Sasa ning'ang'ania hapa kwa maisha gani unakuwa?
Ingia ndani uchukue vitu vyako ondoke. Sitaki kuona hapa. Na unaleta jeuri kwenye nyumba yangu, unaleta jeuri.
Yaani sikiliza nikwambie kwa taarifa yako, hii nyumba hutoniona tena nikikanyaga hapa upo. Maisha gani ulikopo nao mwanaume kama wewe?
Usirudi. Eh?
Asubuhi unaamka domo linanuka nge.
Unaniomba? Eh.
Kwa taarifa yako sikiliza nikwambie.
Mbona uling'ang'ania kukaa hapa?
Hapa naondoka, naondoka naishia pata kiposongo kingine kizuri sio kama wewe.
Nenda. Sasa ndio unaondoka Feti. Feti ndio unaondoka kweli? Feti! Utanii jamani, utanii Feti. Ndio unaondoka kweli jamani, mke wangu. Usiondoke bwana, usiondoke, utanii jamani.
Kwa hiyo wewe ulivyotegemea unanifukuza mimi ukopo unajua nitakaa nikung'ang'anie wewe.
Mimi nimekutania tu mke wangu, sio kama nimekutania tu mke.
Eh. Unatishia kujamba wakati unalisha.
Jamani, nisamee mie mke wangu bwana, utanii jamani, turudi. Turudi nyumbani mke wangu. Eh? Jamani, turudi mke wangu.
Saidia ile begi sasa sikita kwa chochote kitakachokiingia.
Ah.